Akifungua mafunzo kwa wajumbe wa chama cha wafanyakazi wa mawasiliano na usafirishaji Zanzibar COTU, amesema usimamizi wa sheria utasaidia kuweka nidhamu pamoja na uwajibikaji kati ya waajiri na waajiriwa katika sehemu za kazi.
Chama chetu kiko kwa mujibu wa taratibu za kisheria za nchi. Kama tunavyojua kwamba suala la vyama vya wafanyakazi ni suala ambalo linatambuliwa tangu na katiba za nchi na vile vile na sheria nyingine ambazo zinazosimamia masuala ya kazi. Kwa hiyo iwapo tutaifuata na kuitekeleza ipasavyo, tutakuwa tumetekeleza majukumu yetu kama viongozi. Lakini sambamba na kuzingatia na kufuata katiba, bado tunapaswa kuzizingatia na kuzifahamu ipasavyo sheria za kazi, ili sisi tuwe ni sauti kwa wale wenzetu ambao wapo katika maeneo yetu ya kazi.
Aidha, amewataka wafanyakazi kutodharau vyama vya wafanyakazi ili kupata fursa ya elimu kuhusu sheria za kazi na kutetea haki zao. Mwenyekiti wa Taifa Saleh Mohamed na katibu mkuu wa chama cha COTU Mohamed Ali Salum, akiwasilisha mada ya katiba ya chama cha wafanyakazi, amewaomba wafanyakazi kuungana pamoja ili kuwa na sauti moja katika kudai haki zao.
Hivyo watu ambao wanajiunga pamoja wanakuwa ni rahisi kujadiliana na waajiri. Na bahati nzuri sasa hivi majadiliano yetu yako mazuri kwa sababu yako baina ya utatu. Kuna serikali, kuna vyama, kuna na waajiri. Kwa hiyo hichi ni kitu muhimu. Kwa hivyo tunapenda sana kuwashajisha wale ambao bado hawajajiunga katika vyama, basi wafanye hivyo haraka ili kuendeleza jumuiya zetu hizi za chama.
Kaje sehemu ya kazi mwaka mzima usiitishe kikao na watu wanateseka na wana madhara chungu mzima. Na katiba imesema kila baada ya miezi 3 mkutane. Uona kama mwaka mzima mjaitisha kikao.
Nikiripoti mimi Mgeni Ali wa ZBC.